Tuelekee kaunti nambari 3 ambapo mzozo umezuka upya baina ya wakaazi wa Sabaki na usimamizi wa ardhi ya ADC kisiwani mjini Malindi kufuatia kile wakaazi wa eneo hilo wanachodai kama kuhangaishwa na usimamizi wa ADC. Katika taarifa yake kwa kituo cha eneo hilo, mwakilishi wadi wa Sabaki Rose Baraka amelalamikia vikali kukamatwa kiholela kwa wakaazi wa eneo hilo wanapozuru mashamba yao. Kiongozi huyo ameteta kuhusu kutiwa nguvuni ovyo ovyo kwa wakaazi wa eneo hilo na kutaka serikali kukomesha mara moja mzozo huo.
Shida ambayo tunaipitia sahihi ni kuhusu shamba ya ADC. Shamba ya ADC imekuwa ni kilio kwa wananchi wangu. Shamba ya ADC sahihi, mtu akipatikana pale ndani anatafuta hata kuni, anashikwa, anapelekwa ndani na aende akachajiwe pesa za kumtoa na kesi haiendi kotini. Hiyo pesa wanaochajiwa watu pale ni pesa nyingi sana. Ukiangalia maisha ya siku hizi, maisha yamekuwa magumu, hakuna pesa. Kila mtu anajitafutia. Kwa nini hawa wananchi wangu washikwe bila sababu yoyote?
ADC wenyewe wanasema kwamba mabwenye walinyakua ile ardhi, title zikawa processed, kwa hivyo ADC wenyewe hana authority ya ile msitu. Lakini sasa kwa nini watu wakiingia pale kitaka riziki, wakijenga vibanda vya kuuza mnazi ama kujipatia riziki, polisi wanakuja wanavunja, wakienda kule polisi wanachajiwa 50,000? Hii itakuwa paka lini? Tunasema kwa sababu project zilisha zaidi si kitambo, ule msitu ugawanyie, ile shamba igawanyie watu wenyewe wa Sabaki. Sisi tunahitaji kuendelea kwa sababu msitu sasa hii mabwenye hawezi kuingia, wakazi pia hawezi kuingia. Sasa msitu umekuwa tu, tunataka ile shamba wenyewe. Rais, tunakuomba ile ADC mtupatie wenye ADC ya Sabaki Complex ndio tunaitaka igawanyie wakazi wenyewe, kwa sababu iko huru na msitu umekaa hivyo. Ni ombi tu langu tu kwa niaba ya wakazi wa Sabaki. Asante.